Nataka sasa you go a step further, muweke siasa yenu kando, msaidie hao Wakamba, muwatafutie maji, muwatafutie barabara. Hii mazungumzo yanaendelea inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo. Hapo hakuna kitu mungoje, there is nothing for you to wait from there. Sasa 2018 Raila alienda handshake na Uhuru Kenyatta, hakumwambia Kalonzo, hakuenda na yeye, akaenda akatengeneza deal yake na Uhuru Kenyatta, wakamalizana. Project zote alitoka kwa Uhuru akapeleka kwao. Kuna project alileta hapa Ukambani? Lakini nyinyi hata hatuelewi nyinyi. Baada ya kufanyia nyinyi hiyo tena mkamfuata tena mkaanguka na yeye. Nao ametafuta rais juzi. Hakuja na Kalonzo. Hakuna mambo ya Kalonzo aliongea, aliongea mambo yake. Yes. Hakuna kitu ya Kalonzo alitaja, aliongea mambo yake, ya mtoto wake, ya bibi yake na watu yao. Sasa hii mazungumzo ametuma Kalonzo pale kwa ajenda, hakuna maji ya Ukambani, hakuna bolea, hakuna barabara. Kwa hiyo mazungumzo nini iko hapo nini Wakamba? Kwa hiyo mazungumzo mambo ya sava ni yenu, ni yenu hiyo. What is Kalonzo talking there on your behalf? Amepatiwa ajenda na Raila, akitengeneza ajenda na Uhuru na Ruto hakuweko. So Kalonzo ameambiwa kwenda sukuma hii mazungumzo. Sasa hii mazungumzo nyinyi, nauliza nyinyi Wakamba, nyinyi mmesoma, what is it all about? Mimi nauliza ni ya nini? Amepatiwa ajenda kwenda kuzungumza mambo ya kuzunguka round. Huyu Raila hakuna kitu anatafuta, alitaka tumpatie serikali nusu mkate, tukasema hakuna. Alitaka ati handshake, tukamwambia hakuna. Asema apatiwe ambassador tatu, tukamwambia hakuna. Tukasema ukitaka pesa kidogo ya kukula we can discuss. Ukienda nyumba as Deputy President of the Republic of Kenya. So nyinyi Wakamba mngoje hiyo mazungumzo, mtakuja kutafuta sisi because there is nothing. Ile mazungumzo ya maana ni vile mumeshikana kwa hii mambo ya Kawaya. Finished. Na nyinyi mumechaguliwa na watu. Mkuje tuongee mambo ya maji, tuongee mambo ya barabara, tuongee mambo ya bolea, tuongee mambo ya masomo. Sasa ile mazungumzo Kalonzo ametumwa, hakuna kitu hapo ya kuzungumza. Raila tayari atasema mambo yake, alimalizia Mombasa. Hii ni mambo tu ya kuzungumza, nothing. Na ndio umeona sisi tumetuma Kimani Ichung'wah, tumetuma Cheruiyot, tumetuma Barire, mimi na rais tuko kazini. Hiyo wiki walikuwa naongea, tuko nje tunafanya kazi. Mazungumzo ikiendelea, kesho tuko Nakuru mambo ya maendeleo. Kesho tutakuwa Nakuru mambo ya maendeleo. Kesho kutwa tutakuwa Baringo mambo ya maendeleo. Siku ya Saturday tutakuwa Busia mambo ya maendeleo. Siku ya Jumatatu tutakuwa Bungoma mambo ya maendeleo. Siku ya Tuesday tutakuwa Vihiga mambo ya maendeleo. Siku ya Wednesday tutakuwa Kakamega mambo ya maendeleo. Rais na mimi hatuna haja na hiyo maneno. Tuko kwa kazi. Mtu yenu ametumwa pale ati mazungumzo ya kupelekwa round. Sasa nyinyi, mimi Wakamba ni jamii ya heshima, ni wasomi, ni watu wako na bidii. Siku mlikuwa mmejipanga vizuri na Kenyatta, mlifaidika. President William Ruto and I would like to work with the Kamba community. When we look at your issues of water, of roads, of electricity connection, your matters cannot be addressed within government. Hii kukaa nje mwaka 15, when will you catch up? And you see, let us speak the truth. Politics is a struggle for scarce resources. And that is why you want your own person to be a leader, to be in the decision-making table. Watu wawili, resources iko hapa ni chache, inagawa. Watu ya Mount Kenya tuko na 90 people kwa hiyo meza. Kawaya wako na wawili. Sasa ikiwa haitoshi, watu wanagawana. Kwa hii watu 90 na hii wawili, nani watachukua? Eh? Nani atachukua? That is the truth. You ndia mlango ya nyuma tunatupia yeye kidogo kidogo. Because amekuwa mwerevu, si ndio?
Ameona watu yake watahangaika. Amekuja ametutafuta, amesema mimi nimechaguliwa. Angekuwa amechaguliwa na chama yetu angepitia mlango ya mbele na kupiga meza. Si unaona vile mimi napiga meza nikiitisha mali ya Mount Kenya? Tia sisi haki yetu. Tunataka hii, tunataka hii, tunataka hii. Wavinya akija, please nipatie hii. It is that way. So you people, MPs, kujeni as early as next week, tukae chini na Rais William Ruto tupange Ukambani. Tupange Ukambani. Lakini kama you have a doubt, mngoja ile ya Kalonzo, inviting the Ukambani leadership to come. We discuss the development of this area because Ukambani is part of Kenya. Na mnalipa. You must have some people on the table to talk for you. Sasa huyu Ndindi Nyoro atatetea watu ya Murang'a ama atatetea watu ya hapa Machakos? Mimi nauliza swali. Let's be truthful. Huyu Ndindi kukija, mimi naambia nyinyi ukweli. But mheshimiwa, I'm also very happy wa Mavoko. Umesema tufungue shares. Mtakata shares ya kutosha. Shares tutafungua. Mkitaka 60% it is open. Na kura shares inakatwa na nini? Na kura kwa debe. Sisi Mount Kenya tulipatia president 47%. Tumekuwa huko juzi kwa mlima na yeye sababu ameitwa na wadosi yake. Tukasema yetu ilikuwa 47. Nikisikiza huko nikitembea wanasema wanataka ifike 60. Sasa kwa hii 40 imebaki Kenya, mng'ang'ane hata nyinyi. Thirdly, to take you to the ditch. Mkiona na nyinyi mmesoma. Sisi tulikuwa pale na Uhuru Kenyatta, President wa Kenya, Commander in Chief. Akatuambia tufuate, unataka kutupeleka kwa shimo, unataka kutupeleka kwa giza, na sisi tumesoma, tumeelewa, tunaona. Huyu mheshimiwa ya Kilome Zambia, huyu ako wapi Zambia? Huyu ni rafiki yangu, tulikuwa naye kamati. Must check because hata nyinyi ni watu wazima, you are over 18. Hata kama mnamfuata you must check anapeleka nyinyi wapi. Nikamwambia sisi tumeangalia Uhuru anatupeleka, tukaona ni kwa shimo, tukamwambia kwende. Now we told Uhuru to go. Na tukawachana na hiyo maneno. And we were first time members of parliament, myself, huyu Ndindi Nyoro, hii jamii hawezi potea tukiona. Tukaenda kwa jamii tukamwambia hii barabara Uhuru anasema twende, hii ni kutupeleka kwa shimo. Tukapatia na hao reasons karibu 20. Wakasikiza Uhuru akakuja akapeana zake hao vijana. That is how today I'm deputy president. Watu ya Mount Kenya tuko na mawaziri karibu 10 na ma PS 15 because of a wise decision by leaders. Sasa nyinyi, if you find anapeleka nyinyi kwa shimo, Mheshimiwa Mavoko, Mheshimiwa Kawaya, sit with the community and discuss. You have a responsibility to guide this community into community ever be in government. You leaders, you have an example to learn from the people from Mount Kenya. Ukambani waniambia, how can you dare go against Uhuru Kenyatta? Tukaambia sisi, we take care of the interest of our region first. Leaders come to government. You have a responsibility. You cannot keep on complaining about water every year. Na pahali maji nagawa, you are not there. Tano, hata nyinyi Wakamba, ukipanda mahindi the first time isimee, second time isimee, third time isimee, si unabadilisha unaweka ama unatafuta shamba ingine. Sasa hii shamba yenu ni ile ile, mumeweka mahindi haimei, mumeweka tena haimei, mumeweka tena haimei, mnasema shamba yetu, shamba yetu. Sasa what is the problem? Wakamba, eh? Vaitũ iko nini? Eh? Wacha mambo ya uchawi, mtumie akili. Hii uchawi gani? Hakuna. It is leaders who must be bold and courageous into prosperity and development. How do you allow one leader to mislead a community for 25 years? Now you have eyes, you can see people who have gone to school. Every 5 years you mislead your community. Nyinyi mtajibu swali kwa hao watu, na msipojibu kwa hao, mtajibu kwa Mungu.
Kwa nini mnaumiza jamii kuipeleka kwa upinzani for 20 years na mnaona? So that is a responsibility for you. Na Kawaya mnatosha. Si uko mbele yangu? Yeah, mimi nilikuwa one term, nilikuwa nimechaguliwa tu, hata sikuwa nimemaliza mwaka moja. Nikapima vile Uhuru anaenda, anaenda, nikasikiza, nikaita watu nikamwambia, "Hapana, wachana na hii mtu amepotea. Na huyu tumemalizana na yeye, wacha tufuate William Ruto." Sasa William Ruto ni president. Mimi niko deputy president. Waziri wa kilimo ni wetu. Waziri wa usara ni wetu. Waziri wa maji ni wetu. Because tulijipanga. Waziri wa pesa ni wetu. Governor wa Central Bank ni wetu. So nyinyi hiyo mtatoa wapi? Sasa kuliko nyinyi, sasa tumepata mawaziri, nyinyi sufuria kwa kichwa. What are you doing as a community? And the problem is not the nation. The problem are these elected leaders, these ones. You are the one who has failed the community. Nyinyi ndio mumeangusha community. Muthama aking'ang'ana peke yake, mnamdharau. Huyu Kawaya, at least watu ya Mwala tunashukuru nyinyi mliona ako na kitu anafikiria. I want to tell the people of Mwala, you are heroes. Mliona hamwezi tupa mjumbe anajua nini anafanya kwa sababu ya chama. That is wisdom. And we want the way the people of Mwala behaved, the rest of Ukambani to follow suit. So that we can dignify this community, tupate maji, tupate barabara, tupate kila kitu ambaye inatakikana. Juu ya hayo lakini pia nyinyi ni Wakenya, hatujawacha nyinyi. Tumepatia nyinyi waziri wa Foreign Affairs kutoka Machakos. Tumepatia nyinyi Penina Malonza, waziri wa tourism. Juu ya hayo tumepatia nyinyi Monica Juma, National Security Advisor. Hata kama kura yenu ni kidogo. Rebecca Miano, hapana, huyo ni wetu. Hapana, wacha hiyo. Si wa hapa. Rebecca ni wa Nyandarua. Sasa Mweke ako hapa. Terry ako hapa. Muvango Muvangoni ako hapa. Mbaluka ako hapa. Despite the fact that you people mlitupimia kura, sisi tumefungulia nyinyi roho yetu. We have given you everything through the back door. Please come through the front door next time. Kujieni kwa mlango wazi. Come on the table and negotiate your stake in our government.